Dagaa Nyasa. Simba kimataifa mimi sina wasiwasi. Yaani nilijua tutapata matokeo na tunawasubiri hiyo Jumamosi. Tuje tuwatandike vizuri tu.
Watu wanasema Simba walivyoondoka hapa na nyinyi mlivyoandamana siku ile, watu wakaamini kwamba Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri huko wanapokwenda, lakini Mungu amejalia mmepata magoli mawili na kuanza safari yenu tena.
So kweli kuandamana kwa hapa usije ukasema kwamba eti ndio maana Simba akapata matokeo. Simba ni yuko vizuri kimataifa miaka yote. Yaani Simba kimataifa umtanii. Yaani yeye mashindano yote atafanyaje, lakini kimataifa ndo kunako muingizia hela. Kwa hiyo Simba kimataifa siwezi kusema kwamba eti tuliandamana ndo Simba akafanya vizuri, sio kweli. Simba yuko vizuri kimataifa.
Kwa hiyo tuendelee na Juma Mgunda.
Juma Mgunda atakuwepo kocha kama kocha, na lazima tutamleta mzungu. Wasaidizi watakuwepo wawili, Matola na Juma. Shida iko wapi? Hamna shida.
Makocha anakuwaje wawili sasa saidizi?
Si pesa. Pesa kama pesa haipo inawezekana, kwa nini siwezekane?
Acha kwani mmoja asiondoke?
Hiyo watajua wenyewe bwana. Watajua wenyewe kama ataondoka Juma au ataondoka Matola, watajua wenyewe. Sisi tunataka tu timu yetu ifanye vizuri basi.
Bwana, leo umekuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, umeona mechi. Ulitegemea hiki ambacho ulikiona kwa Yanga alichokifanya?
Yaani mimi nilitegemea Yanga atafunga goli hata 10 kwa sababu wachezaji wao hawa wageni ni wabovu. Yaani imesaidia kipa. Kipa wao ni mzuri sana hawa wa Sudani. Yaani nashangaa Yanga wameshindwaje kuwapiga hawa goli hata 10? Na wasijitape sana jamani, wasijitape sana Yanga. Mashindano haya ni magumu, haya tumewazoea wenyewe sisi. Wasipige haya mangoma hayo, kuna kazi huko. Kuna kazi. Nilikuwa nasikiliza mpira wangu wa Simba leo, nilikuwa naona mashambulizi kwa tunashambuliwa sana tu, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kuwafunga goli 4 wana bahati sana kwa sababu wanachezea mechi zao hapa hapa nyumbani, wana mashabiki, wana kila kitu, wanakunywa maji yao, wanalala vitanda vyao. Kwa hiyo yani kwa hawa makundi wanafika, lakini ninavyowaambia kimataifa inatakiwa wakaze huko, wakishatoka wakikutana na timu zile kubwa hapa tunazozielewa sisi wenyewe, unakutana na Al Ahly, unakutana sijui na TP Mazembe, yani timu kubwa hata ambazo sisi zilikuwa zinatusumbua na tumewasumbua. Wafanye vizuri, Tanzania itasonga mbele kimpira.
Mayele leo amefunga hat-trick. Una nini la kusema? Nikwambia upige makofi matatu kwa Mayele utafanya hivyo?
Mayele kama Mayele anajulikana, Mayele ni mfungaji.
Nilipiga kwa makwasako mimi.
Umeona? Mayele mfungaji, siwezi kukataa. Amefunga magoli 3, kapewa mpira wake. Yule atabaki kuwa Mayele na atabaki kuwa mfungaji.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kimataifa? Sababu tunaona mashindano ya kimataifa magoli mengi mtu kazidi 7, 9. Mayele mpaka sasa ana 3.
Siwezi kuamini kwamba atakuwa mfungaji bora. Jamani, hii ni klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa, kufunga goli 3 unakutana na watu huko hatari.
Ndio hivyo kishafunga.
Hawa ni vibonde tu wamekutana nao, hawana lolote bwana.
Ndio kibonde ndio akija bwana, mimi nasema kwamba kibonde anapokuja ndio unamkandamiza. Sisi Mayele kama hakuna asemjua. Mayele tulicheza sisi na Simba juzi tu, Mayele kapiga goli 2 peke yake. Mayele mpaka yani peke yake Mayele kapiga goli 2.
Sawa.
Umeona sasa Mayele moto wake ule haushikiki. Mayele sasa hivi kashaanza na goli 3. Tukirudiana nao tunapiga tena Mayele goli 3. Sisi mpaka tunamaliza klabu bingwa iwe tutoke wapi tutoke wapi, Mayele ndo mfungaji bora. Atafunga hata magoli 12.
Kwa mtalipa ile ya goli bora la Afrika, nyinyi mtakuwa wachezaji bora la Afrika.
Sisi hiyo goli bora la Afrika watachagua wenyewe. Kwa yale magoli 8 anayofunga Mayele katika ligi hii, watachagua mwenyewe goli bora lipi. Lakini Mayele kwamba ni mfungaji bora katika hii klabu bingwa. Ni hat-trick ya kwanza kufungwa na Yanga hapa, na klabu bingwa ni timu ya Yanga ndio iliyoshinda katika zote unazoziona wewe. Leo tumeshinda 3. Mayele inayokuja anampigia mtu tena 2 3. Kwa hiyo mpaka ligi inaisha Mayele atakuwa na goli zake 8 9 mpaka 10.
Mimi nilikuwa nataka tuendelee na hili hapa. Bwana Moses Phiri inaonekana kama naye pia ameenda kufunga goli bora ambalo
Sana.
Yeah.
alifunga goli Pape Ousmane Sakho na likachukua tuzo ya goli bora Afrika.
Nilimsahau huyo.
Unaizungumziaje klabu ya soka ya Simba? Maana magoli haya yamekuwa kama yakijirudia hivi.
Amewafunga wa Malawi. Wacheza kwasa kwasa. Sisi umeona bwana, kama Phiri alifunga huko goli 1. Sawa, sisi tunataka Tanzania tuwe tunaondoka hivi hivi. Kama amefunga Phiri kwake yeye huko ni heri kwake yeye. Lakini sisi tunazungumzia hapa, mimi macho niliona katika macho yangu, mboni yangu, nimemwona Dennis Nkane. Vipi hamtaki kumzungumzia Dennis Nkane? Wanda Kid, mtoto mwenye miaka 19 anafanya maajabu ya dunia. Dennis Nkane ni mtoto anaweza kucheza hata Real Madrid au Manchester City. Ni mchezaji ambaye hata Diamond Platnumz alisema tuwakuze wachezaji wetu ili tuwauze kwa bei kubwa huko Ulaya.
Je, nyinyi waandishi wa habari hamwezi mkamkuza Dennis Nkane akapata soko Real Madrid? Ni mchezaji ambaye ni mdogo katika mashindano haya kuliko wote, ana miaka 19 lakini anafanya vitu vya ajabu duniani. Kwa hiyo nyinyi nawaombeni waandishi wa habari mumkuze Dennis Nkane ni nane. Ukiacha Mayele anakuja Dennis Nkane, Kibwana Shomari na watoto wadogo. Kwa hiyo tunavyosema Yanga hii ni tamu kuliko sukari.
Ya, kwa hiyo binafsi niwapongeze tu Simba kwa kule ambako wameshinda wenzetu wapi Malawi. Niwapongeze, wameshinda goli 2, wange wajitahidi, naamini goli 2 nyumbani wanaweza wakashinda nyingi zaidi ili kupata kusogea na kusogea zaidi, na nawaombea hilo.
Unasema tusiwasikize mashabiki sana. Juzi kulianza na pressure kwamba ya vyeti, shirikisho likatoa vyeti kwamba jamani hawa ndio watu waliohitimu. Unahisi pia shirikisho liliingia katika mkumbo la kuwasikiza mashabiki wa soka ambao kama wanavyosema ukiuliza kimashabiki ushabiki watajibu kiushabiki?
Mimi nazungumzia kuna vitu fulani vya kishabiki. Unaweza leo ukaniuliza Barbara unamuonaje? Uwezo wake wa kuongoza na nini? Nitataka kuangalia sasa nilijibu kishabiki, nilijibu
Kiufundi.
yani kiufundi. Nikilijibu kishabiki nitamzungumzia vibaya Barbara. Nikilijibu kiutaalamu nitaweza kusema kwamba Barbara na uwezo wake yukoje, ana uwezo gani, ana kiwango gani cha kazi, yuko vizuri kiasi gani. Mimi hilo naweza nikasema. Kwa hiyo muda mwingine sisi mashabiki tusisikilizwe sana, kwa sababu muda mwingine sisi ndo kama shabiki kazi yake kubwa ni kuzomea na kushangilia, ndio jukumu alilonalo katika uwanja. Jukumu la kusema kocha mpange yule mpange yule, hilo sio jukumu la shabiki. Yeah.
2016 Yanga kwenye hatua kama hii ya kwanza walicheza na timu kutokea Komoro, walifunga goli 6 ugenini na hapa wakaja kushinda goli 4. Mrisho Khalfan Ngassa akawa mchezaji ambaye alifikisha idadi ya magoli 6 kama nitakuwa niko sawa. Mwaka huu unaona imejirudia hivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Unaamini Mayele anaenda kuitafuta rekodi ya Mrisho Ngassa kuwa mfungaji bora wa Afrika akiwa na klabu ya Young Africans?
Anaweza akawa. Na unapopata mechi za namna hii, ukishakutana na mtoto, mtoto akikukunjia ngumi, nawaambia siku zote, ukiona unagombana na mtoto na akakukunjia ngumi, wewe usiogope, mfikirie kabisa kwamba kama ameweza kukunja ngumi maana yake huyu ni mkubwa mwenzangu. Mwana miago mkulu miago, umeshanielewa eh? Kwa hiyo jipange zaidi kwa kujua kabisa kwamba huyu ninaenda kupigana naye, kama ameweza kukunja ngumi natakiwa nitafute hata mawe. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele nitajaribu kuzungumza naye pia kwamba mechi inayofuata pale Lupaso ahakikishe anafanya kitu ambacho ikiwezekana hata mara mbili zaidi ya hiki alichokifanya leo, kwa sababu itakuwa ni mechi ya kwetu, aweze kushinda, kwa sababu magoli yanakuja kuhesabiwa kwa staili hii. Yeah.
Waambie hali ya hewa ikoje huko Sudan?
Sudani ni jua kali. Tuko Sudani kwa wakati huu na sasa jua ni kali na tuko hapa. Sisi ni baadhi ya Watanzania ambao tuko hapa Sudani. Nafikiri jua mnaliona. Sasa hivi kiza kimeanza kuingia, lakini bado tuna sweat na nini. Naamini tukirudi Lupaso, unajua sasa hivi Tanzania inakaa ubaridi baridi hivi. Na hapa kwenyewe natamani tupate ndege kwa sababu tunaondoka na ndege ya saa 2 usiku leo kurudi Tanzania, ndio utaratibu kwa hivyo. Lakini tangu tumekaa tunaona tu milio ya risasi na nini, mabomu. Kwa hiyo wenzetu huku kidogo hawana amani kama sisi kwetu nyumbani. Mpaka sasa hivi tukiona bendera ya Tanzania tunatamani hata kulia, tunafurahi yani kwamba ile kumbe tuko Tanzania bwana, tuko hivi. Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tukirudi Tanzania tutakwenda kuona nini kinafanyika. Kwa hiyo tutawaambia tu wachezaji wetu kwamba kile mlichokicheza kule ugenini hakikisheni mkienda kucheza nyumbani mkifanye vizuri zaidi, msilembee.
Tulipiga story na wewe katika mechi ya Azam ukasema kuna watu wanakuja VIPB sijui namna gani. Leo imekuwaje? Maana ile story tuliipeleka vile vile kama ilivyo. Umeonaje mrejesho ama unaona bado?